ALLY Mayai, juzi usiku pale Rabat Morocco tumeshuhudia Pape Ousmane Sakho anaanguka kuwa goli bora la mwaka goli lake aliofunga Mosa. Kwa zawadi ile aliyoipata, nafasi ya Simba kimataifa unaionaje na ligi yetu hapa Tanzania unaionaje?
Of course, kwanza ile tukio ni moja kati ya matukio ambayo yameibrand pia ligi yetu, yani ukiachilia mbali yeye mwenyewe kukua thamani, lakini ni moja kati ya matukio ambayo yameibrand ligi yetu ya NBC Premier League ambayo Pape Ousmane Sakho anachezea, lakini pia hata kuibrand Simba. Unaona kina Sadio Mane ndio wale wachezaji wakubwa, lakini unaona wote wana hadi wameanza kufollow kwenye akaunti za kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji za timu wanayochezea, ligi ambayo wanayochezea, lakini pia hata baadhi ya maagent wameanza kufuatilia baada ya kumuona Pape Ousmane Sakho, hii ligi ikoje. Kwa hiyo upo uwezekano mkubwa huko mbele ya safari watu yani mkashangaa kwamba maagent wanakuwa wengi kwa ajili ya kusaidia wachezaji kuweza kupata network. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Ousmane Sakho kaweza kuinufaisha Simba na taifa, maana yake ni kwamba hata wachezaji wengine watakuwa na extra determination hasa kwenye michuano hiyo ya kimataifa, kwa sababu tuzo kama zile huwa zinachangamsha sio tu ile mchezaji ili aendelee kuweka rekodi, lakini pia hata wale ambao wanaoshirikiana nao, ambao kwa maana ya Simba ambao yuko nao kwenye timu huwa nao pia wanakuwa motivated, kwa sababu na wao pia wanataka kuweka rekodi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinatumika kumotivate timu kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri na kutoa tuzo mara kwa mara.
Simba wamesema kuwa wameshaanza kupata ofa nyingi kwa ajili ya Sakho. Kwako wewe, ushauri wako kwao, je, aendelee kubaki Tanzania au wamuuze kama ikiwezekana?
Hakuna mchezaji ambaye hauziki duniani. Wewe ukipewa bilioni 10 utakataa? Kwa hiyo kwenye football it's all about price. Yani kikubwa ni how much. Lakini mchezaji ni bidhaa ambayo yuko sokoni, anauzika wakati wowote. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho thamani imepanda. Kikubwa ni kuangalia utanufaika vipi, kwa sababu inakuja ofa ya dola 800,000, inakuja ofa ya dola milioni 3. Unaanzaje kukataa? Kwa sababu hata uongozi hawawezi kubaliana na wewe. Viongozi wengine kama wewe labda peke yako, whoever kwa nafasi yako hauwezi. Kwa hiyo inategemea na ile value ambayo timu italeta offer. Lakini kwa mchezaji ni moja kati ya maendeleo, kwa sababu pamoja na yote mchezaji ni product ambayo yuko sokoni na yeye kitu ambacho anachoangalia ni kufika mbali. Kwa hiyo kama kuna timu kubwa wanaleta, of course ndio sisi tupo katikati, lakini kama offer inakuja kutoka kwenye timu kubwa, hapana shaka hicho ni kitu ambacho haikwepeki. Huwezi kushindana na soko kama soko limeamua.
Lazima tuwe wa kweli, timu yetu haikuperform vizuri hasa kipindi cha kwanza, lakini ni jambo ambalo ninaamini kabisa watu wa technical watalifanyia kazi. Ushindi ni ushindi, tumepata ushindi na tunaamini kwamba kutokana na ushindi ambao tumeupata leo tukiwa ugenini, mechi inayofuata tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuendelea.
Lakini tumeona utofauti mkubwa timu ya taifa ya Somalia, uhakika kama ni kidogo pia kuweza kupata matokeo.
Unaweza ukasema hivyo, lakini tumeweza kucheza nao na tumewafunga. Kwa hiyo kupata ushindi kwenye mechi inayokuja itakuwa most obviously, lakini kikubwa wachezaji wetu wajitume zaidi tuweze kupata ushindi na kuendelea kwenye hatua inayofuata.
Unaiona wapi nafasi yetu?
Naiona ipo nafasi, ipo kwa maana kwamba mechi ya kwanza tumepata ushindi.